Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wameapishwa rasmi. Makamishna hao waliapishwa katika makao makuu ya Mahakama Kuu hapa jijini Nairobi mbele ya Jaji Mkuu Martha Koome. Erastus Edung Ethekon, ambaye ni mwenyekiti mpya wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini, alizungumza tu punde baada ya kuapishwa kwake, ambapo alisema kwamba tume hiyo itajitahidi kwa hali na mali kurejesha imani ya wananchi katika taasisi hiyo ya uchaguzi. Awali, Naibu Rais Kithure Kindiki alisema kuwa kuna haja ya tume hiyo kuapishwa na kuanza kazi mara moja, jukumu lake likiwa basi ni kutayarisha uchaguzi wa mwaka 2027.
Rais na women reps, uchaguzi uende kwa njia ya utaratibu. That is the institution that helps us to underwrite our democracy. Therefore, tumefurahi vile mahakama imeachilia, na tungetaka kuuliza jaji mkuu aharakishe kuapishwa kwa tume mpya ya mipaka na uchaguzi ili waanze kutayarisha kwa sababu ya uchaguzi ambao kuna by-election na uchaguzi ambao utakuja huko 2027. As they prepare, sisi tunaendelea na kazi yetu ya maendeleo, kwa sababu the work of preparing for elections is for IEBC, is not for people who are already in office. Sisi ni kukazana na kutimiza ahadi. IEBC nao watutayarishie uchaguzi.